Injili iliyoandikwa na Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yasema hivi: Siku zile
Ehe. Siku zile
aliondokea Yohana
aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri
Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi
katika nyika ya Uyahudi Na kusema.
na kusema. Mstari wa pili, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ehe. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Mstari wa tatu, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya
Na tuendelee. Kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni mapito ya Bwana.
akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Ehe. Yanyosheni mapito yake.
Mstari wa 4
Hebu rudia hiyo hiyo tena, 3.
nasema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana,
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
yanyosheni mapito yake. Mstari wa 4.
Sikiza, Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninataka leo nikufundishe na nikupatie uungu wa rohoni, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mambo tunaona na kuna mambo yatakuja kufanyika baadaye. Sema amen. Ukiangalia andiko hili, kabla ya Yohana aanze kuhubiri, kulikuwa kumetabiriwa kuna mtu atakuja na atasema haya maneno na atahubiri haya maneno, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nani alikuwa ametabiri jambo hili? Maandiko yasema ni Isaia. Sema amen. Kwa hivyo kabla Yohana haje kuhubiri, Isaya alikuwa ametabiri, itengenezeni njia ya Bwana ili Bwana apate mavazi apite.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Leo kuna jambo ambalo nataka kulifundisha na upate kunielewa vizuri. Ni nini inatutenga na unabii wa Mungu? Ni nini inatutenga na ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu mtu wa kawaida, mimi mtu wa kawaida, sioni katika ulimwengu wa roho, sioni kile ambacho roho anakifanya ndani ya yule mwingine. Ninaona tu maumbile na mambo ambayo anayafanya katika ulimwengu. Kweli ama si kweli? Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nataka nikufundishe, na nataka kufundisha hivi kwa sababu Roho wa Mungu amenipa neema ili hii neema niweze kukuelekeza tukapate kubarikiwa. Naomba watu wawili waje tafadhali. Naomba kijana mmoja, msichana mmoja, simharakishe, lazima niwaite kwa majina. Jameni, kwa haraka, si mwanadada afike haraka. Wewe umechelewa, kijana amefika. Ita mwanadada akuje. Enda uniletee mwanadada mmoja mwenye utabarikiwa kuleta. Na ukiniletea ukae chini wewe. Enda umlete alafu ukae chini. Mwambie akuje. Basi. Sema amen. Nataka sasa tuingie katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna kitu nataka kufundisha leo kiweze kukukomboa katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Sema amen. Kama tunataka kuona Mungu, lazima tuanze kuona mambo ya rohoni, tuache kuona mambo ya kawaida. Sema amen. Sasa kuna ukawaida nataka kueleza, na kisha huu ukawaida tutakapoongelelea uingie katika ulimwengu wa roho, uniambie kana kwamba utaona Mungu ama utajitenga na Mungu. Sema amen. Haleluya. Naomba muangaliane. Yes, muangalie. Bwana apewe sifa. Sasa Biblia inasema Yohana akakuja kuhubiri. Na Yohana amekuja kusema nini? Tubuni maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Siongee jameni. Ufalme wa Mungu Na tunaweza kuwa katika mwili, tutamuona Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa huu ni dada, huu ni ndugu. Naweka hii ikuwe ni barabara. Eric amekuja, tapeana mfano na Eric. Amen. Wacha nitaje kwa sababu Eric amekomaa kiroho. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ama nitaje mwanadada fulani mwenye amekomaa kiroho. Wengine hapa nikitaa atasema, pastor alisema mimi nilikuwa nasema si wewe, mimi nafundisha na hawa, si ndio? Bwana apewe sifa. Sema amen. Sasa Eric akuja apite kwa barabara akute Alex na Liza wamesimama. Atoke hapo amewaangalia kisha ajiendee. Atakapoenda anaweza kaa kwa muda. Hawa kumbuka ni Wakristo, wanaweza kutana kwa muda, hawajakutana pamoja na wakaanza kuchia neno la Mungu barabarani. Kanisa inakuanga aje, mnaimbanga aje, mnakuanga aje? Sasa wako katika shughuli zao za kawaida za kuongea mambo ya nani? Ya Mungu. Lakini wewe mtu wa kawaida utakapowapita pale na uende na urudi tena uwakute, utawaza nini? Si uniambie? Eh? Utawaza nini? Bwana apewe sifa. Na kufundisha kenye kimetutenga na ufalme wa Mungu. Kwa nini hatubarikiwi na tunaomba? Kwa nini hatubarikiwi na tunafunga hata kukula na kukunywa? Kwa nini hatuna huu uweza wa kubarikiwa kwa haraka? Kwa nini watu wanaya katika madhabahu ambaye si yao wametoka wakisifu Baba akanibariki, Bwana akaniinua? Ni nini utakachokiwaza? Uko katika roho ama kwa mwili? Si uniambie, uko kwa mwili ama kwa roho? Uko kwa roho ama kwa mwili? Bwana apewe sifa. Sema amen. Utakuwa katika mwili. Na kwa sababu utakuwa katika mwili, hawa wawili hautawawaza mambo mazuri. Lakini kumbuka ni watu wa kuabudu Bwana. Kumbuka wapo katika kanisa kwa sababu ya kuomba nani? Mungu. Sema amen. Na kanisani hawakuji kwa sababu ya mambo mengine. Wanakuja ili kutafuta uwezo wa Mungu, kutafuta uwepo wa Mungu, ili Mungu akaweze kuzungumza na wao. Wapo katika ulimwengu mwa roho. Sema amen. Kwa hivyo Isaia akatabiri Yohana atakuja, na Yohana atakapokuja ataambia watu tubuni, itengenezeni njia ya Bwana ili Bwana apate kupita, nyosheni mapito yake. Sema amen.
Amen.
Asiumpe Bwana sadaka ya makofi jameni. Msitoke hapo. Leo nahubiri na nyinyi, si mimi nimesimama, hata nyinyi ndio msimame. Sema amen. Haya, na tuendelee. Maandiko akasema nini?
Mstari wa 4. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la zinga za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake ilikuwa ni nzige na asali ya mwitu.
Mstari wa 5.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yohana alipotabiriwa atakuja, hakukuja maisha ya starehe. Haleluya. Hakuja maisha ya nini? Ya starehe. Kwa sababu ingekuwa alikuja starehe, huyu Yohana ambaye mnamuona katika madhabahu hakuja katika starehe. Alikuja akiwa anajua anaya kwa mateso. Kumbuka vazi lake ni ngozi. Atafua? Ataifua? Ngozi hufuliwa. Bwana apewe sifa. Hiyo ni maisha ya starehe kweli? Chakula chake kilikuwa nge na asali ya mwitu. Wewe unaweza ukasurvive leo na asali. Unaweza ukasurvive na asali maisha yako? Si uniambie jameni. Unaweza ukasurvive na asali. Lakini kumbuka Yohana huyu ambaye ametabiriwa amekuja katika maisha asurvive. Yeye ana chakula kingine. Chakula chake ni nge na asali ya mwitu. Hawa sasa wako katika kujia neno la Mungu, wako katika kuongea jinsi ufalme wa Mungu ulivyo. Mtu wa kawaida akiwaona ataongea maneno mazuri kuwahusu, ataongea mabaya kuwahusu, lakini kumbuka wao hawako kwa mambo mabaya, wako Jamani, si useme la Mungu. Mpatie Bwana sadaka makofi. Haleluya. Nataka kuhubiri na wao wakiwa wamesimama. Isaia 25 mstari wa 8. Msomaji, na tukimbie kwa haraka. Isaia 25 verse 8.
Maandiko yasema katika kitabu cha Isaia mlango wa 25 mstari wa 8. Amemeza mauti hata milele.
Amemeza mauti hata milele. Sikiza, hawa kwa sababu walimwamini Mungu na kwa sababu wapo ndani ya Mungu. Mungu ni nini alimeza kwao? Amemeza nini? Jamani, si tuongee. Bwana apewe sifa. Sema amen. Leo si mahubiri yale yale, leo ni mafundisho. Na kufundisha leo. Na kuna kitu nataka ukanielewe. Kuna kitu nataka ukabebe kikusaidie katika maisha. Unataka kubarikiwa? Wangapi wanataka kubarikiwa? Wangapi wanataka kumuona Bwana? Wangapi wanataka kuinuliwa na Bwana? Si upatie huyu Bwana sadaka ya makofi.
Glory be to Jesus.
Kwa maana hawa wanamwamini Mungu, Mungu anasema mimi nimemeza mauti. Kwa hivyo wao si watu wa kufa. Haleluya.
Amen.
Wao si watu wa kufa, lakini wanamtafuta nani? Mungu. Wanamwabudu nani?
Mungu.
Asiumpatie Mungu huyu sadaka ya makofi. Wao wamemezewa mauti, wako pale wakinena neno la Bwana, na Mungu amekuja akameza mauti ndani yao. Kwa hivyo wao si watu wa kufa tena, wanaweza wakaishi milele wakinena neno la Bwana. Lakini wewe, sema wewe, sema wewe, unawaona tu kawaida.
Wewe.
Haleluya. Wewe utawaona ukawaida, utawasema ukawaida, utawaongea ukawaida, lakini wao Mungu aliwasamehe. Yohana amehubiri tubuni, wakakubali toba, wakatubu dhambi zao, wakambeba Mungu wao, wakakamata Roho wa Mungu ndani yao. Kwa hivyo Mungu yupo ndani yao, amemeza mauti. Hebu na tuendelee.
Nasema amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote,
Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo hayo.
Mpe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Huyu unayemsema, huyu unayempiga, Biblia inasema Bwana amemeza mauti milele. Haleluya. Kwa hivyo Yohana alipohubiri toba, Yohana aliponena na Isaia akatabiri kuna mtu anakuja kuhubiri toba. Kwa hivyo Mungu aliwasikia maombi yao, alisikia kilio chao. Biblia inasema akavuta maovu yote. Sema amen. Kwa hivyo wewe unapobaki kupiga hawa vita, wao ni watakatifu wanaenda mbinguni, lakini wewe, je, wewe? Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Je, wewe unayewapiga, Biblia inasema Bwana atawavuta machozi. Shida chochote kile chochote kimefanya walie, kumbe Bwana alisikia, akameza kifo, akawaondolea kifo, akaondoa aibu, akawavuta machozi. Machozi yako yatavutwa leo. Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu naona akivutwa machozi yake, hautalia tena dada yangu.
Amen.
Kuna kifo Bwana amemeza kuanzia leo.
Amen.
Walinena kifo, Bwana atakimeza.
Amen.
Come on. Unaweza kaa miaka mingi. Walio na utu wa kawaida wasio katika roho, kile wanaona tu ni hukumu ndani ya watu, lakini walio katika roho Nielewa jameni? Haleluya.
Amen.
Leo nataka kukuondolea mambo fulani katika maisha yako. Ili uweze kubarikiwa lazima uingie katika roho, utafakari yaliyo ya rohoni. Wao wametubu, wao wamemuita Bwana, wao wamenyenyekea mbele za Bwana, wako miguuni pa Mungu wakinena neno la Mungu. Lakini wewe katika uungu wa kawaida utamuona huyu akiwa mtu wa kawaida, hao wakiwa watu wa kawaida, utawatembea kwa utu wa kawaida, utawaongea ukawaida, lakini roho anasema hawa nilimeza mauti yao, niliondoa aibu yao, niliwavuta machozi.
Amen. Amen.
Si watu wa kulia tena, wanaamini Jehova wakiwa katika madhabahu.
Amen. Amen.
Ah, come on. Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Mstari wa 9 inasema, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Ehe. Katika siku hiyo wakasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Huyu ndiye Bwana uliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Mstari wa 10.
Sikiza. Ai, mpatie Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Unapoendelea kuwaona jinsi walivyo, wao wako na kushangilia, huyu ndiye Mungu tulikuwa tunamngoja. Ah, come on. Bwana apewe sifa. Sasa unapiga mtu ambaye aliye na shangilio mbele za Mungu. Oh, ndiye Mungu nilikuwa ninaongoja. Huyu Mungu amenitokea, huyu Mungu ameniinua. Wakikutana wanaanza kuambiana, dada, nilijenga ghorofa 5 maana nimebarikiwa. Ukiwakuta unaanza kuongelelea hawa, hapana. Tuseme sasa huyu ni dada ako na mume, huyu ako na mke. Ukiwakuta tu wanachea katika uungu wa kawaida na maumbile ya kawaida, unaweza kapigia bibi ya huyu kumwambia fulani wako mahali, wako mahali, wanachea wako mahali. Kimbia kwa mzee huyu umwambie toka kazini mbio nikuonyeshe mambo. Unasemanga mkeo ameokoka, kimbia kimbia mahali. Oh, ni nini imeona? Ni utu wa mtu wa kawaida, lakini wa rohoni bado roho anaona hawa ni watakatifu, hawako katika shida mnayonena. Ah, come on. Leo Bwana wakomboe kwa jina la Yesu. Si watu wakombolewe watoke kwa utu wa kawaida. Haleluya. Mshangilie Bwana, mpe Bwana sadaka makofi. Haleluya. Wamesimama kusema huyu ndiye Mungu tulikuwa tunamtarajia, huyu ndiye Mungu tulikuwa tunamwabudu, huyu ndiye Mungu tulikuwa tunanena atakuja kwetu, atatubariki. Na jamani, kuna mtu leo atainuliwa, kuna mtu atabarikiwa kwenu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Naona mtu akibarikiwa, naona mtu Mungu akibadilisha maisha yake, na kuanzia kesho utatangaza ya kwamba nilibarikiwa baada ya kumkubali Roho.
Amen. Amen.
Haleluya. Utatangaza, utakuwa na taarifa. Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa. Biblia inasema nini? Tuendelee.
Aya ya 10 asema, kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu,
Ehe. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu, na Moabu atakanyagwa chini huko aliko, kama vile majani makavu yakanyagwavyo
na Moabu atakanyagwa chini huko aliko, kama vile majani makavu yakanyagwavyo katika maji ya jaa, katika maji ya jaa.
katika maji ya jaa.
Aya ya 11.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Watatulia kusema huu ndio mlima wa Bwana. Wa Bwana anapokupigania tulia katika mlima wake. Ah, come on.
Amen.
Come on. Bwana pewe sifa.
Amen.
Mungu anapokupigania vita, tulia katika mlima. Nyenyekea kwa huo mlima wake. Usitoke kwa sababu ya dharau. Usitoke kwa sababu unalia. Kilio chako Mungu alivuta machozi na akakuvuta machozi akakuweka katika mlima. Uko hapo katika mlima, tulia. Haleluya. Na kama mko mnajua kwenda kwa mlima, endeni katika mlima sasa.
Amen.
Tulia katika mlima wako, Bwana akupiganie. Usione hao wakiwa wa kawaida, usione, ona mtu ndani yake Ndani ya yule mwingine utabarikiwa, utainuliwa.
Amen.
Anza kuona Mungu wa Alex. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anza kuona Mungu aliye ndani ya nani? Ya Alex. Anza kuona Mungu aliye ndani ya Liza. Ukiona Mungu aliye ndani ya Liza utabarikiwa. Wacha kunena mabaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Saturday fulani Alex akakuja. Kuja tu akaingia. Nikamwangalia, nikaishi roho akicheka. Haleluya. Nikaona mambo ambaye anayapitia, lakini kwake mwenyewe kuyanena ni ngumu, haezi akayaongea. Saa zingine washirika sipendagi kuwaambia maneno na waombeanga tu hata nikiyaona. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen. Sasa siongei, sitasema ni nini. Haleluya. Hiyo isikusumbue. Haleluya. Sasa katika ulimwengu wa roho, mimi ni kwamba tu Alex akakuja kumwangalia, akakaa pale mbali na mimi. Nikamwambia Alex, sikiza. Sasa Isaia ameona sasa. Haleluya.
Amen.
Isaia ameanza kutabiri sasa. Si Isaia alitabiria Yohana kabla aanze. Sasa akakuja Isaia ndiye huyu sasa. Haleluya.
Amen.
Kumwangalia tu katika mtazamo wa ulimwengu wa roho, nikamwambia pole sana Alex. Imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Alex akaniambia eh? Akaniangalia, akaniambia unaweza ukarudia tena? Nikamwambia Alex, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Akaamuka. Akaondoka mahali alikuwa pale, akakaribia sasa kwa kiti cha madhabahu, mahali ambapo watu wanakaa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alipokaribia akaniambia, Daddy, naomba tu urudie tena. Nikamwambia Alex, ilikuwa hivi, ukaenda hivi, ikakuwa hivi, ikakuwa hivi. Kweli ama si kweli? Akaniambia Daddy, naogopa sana. Leo ni mara yangu ya tatu sasa kuniambia maneno yangu na nimekuogopa. Sasa nikadhani hata Alex ametoroka kanisani kwa sababu ameona nimemuona. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen. Wengine wakionekana wanaona hapana, wacha nikate mguu, huyo mtu anayeniona siwezi mkaribia tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli ama si kweli? Mnaweza mkakaa sasa. Siupe Bwana sadaka makofi wanaporudi. Nashukuru Mungu nilipomwongelesha akaniambia vile umesema iko hivyo. Na imefanyika hivyo. Na imekuwa hivyo. Nikamwambia Ale, pole sana, wacha nikuombee Mungu akubariki. Na kumbe ulibarikiwa ukapata kazi. Nashukuru Mungu kwa hiyo, Bwana akubariki zaidi. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Tumpatie Bwana sadaka makofi vizuri.
Amen.
Sasa huyu Isaia unamuona anaweza akajua, na anaweza akatumiwa akakuona, na anaweza akakuelewa. Lakini kukuambia inaweza kuwa ngumu, maana utapiga kichaka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wengine ukiwaambia hapa, he, ulikuwa jana, he, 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 kesho atasema hapana, kenye nimefanya leo ni kikubwa zaidi ya kile aliona. Wacha nikae nyumba. Haleluya. Kweli ama si kweli? Si niambie, kweli ama si kweli? Haleluya. Sasa baba utulia. Isaia alitabiri akanyamaza. Aliponyamaza, Mungu akakuja sasa akamleta Yohana. Yohana akakuja sasa naye akazidi kuongea. Na sasa Yohana anaongea. Ndio huyu sasa ako katika madhabahu. Sikiza. Sikiza. Amen.
Amen.
Tuko mstari wa ngapi?
11.
Tuko katika kitabu cha Isaia.
Naam.
Enda katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20. Nataka kumalizia. Siwaweki sana. Nataka kumalizia. Waefeso 2 mstari wa 20.
Basi katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 Aya ya 20, maandiko yasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Oh. Sema amen.
Amen.
Sasa ni wapi utatoroka uende? Ha? Ni wapi utatoroka uende? Haleluya.
Amen.
Umejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa utatoroka uende wapi? Kuna mahali utakosa nabii? Kuna mahali utakosa mtume? Si ataelewa tu? Halo? Si atakujua tu? Si atakuona tu? Hata usipokuona hapa kuna kwingine utaonekana. Hata nisipokuambia kuna kwingine utaambiwa. Na ndio maana wengi wameenda wakaambiwa, na walipoambiwa wakaandikiwa sita, sita ikafunga mambo yote. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli? Hey, shida ulio nayo, shida unayopitia ni ile sita sita. Hiyo sita mara tatu, mara nne, mara tano, sita. Na unang'ang'ana nayo, mara ya kwanza unavuka, mara ya pili unagonga, mara ya tatu unagonga, unasema amen. Sasa lakini amen yako imekuweka pe. Haleluya.
Amen.
Tuongee ukweli dada zangu, tuongee ukweli ndugu zangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wanahitaji kujifungua kwa sita? Eh? Hata usipoinua mkono shauri yako, si unajua uko naye? Kwani ni ya kwangu, si ni ya kwako? Haleluya.
Amen.
Ni kwangu mimi, si ni kwako? Eh? Unataka kujifungua? Unataka kujiokoa? Bwana apewe sifa.
Amen.
Unataka kujiokoa? Unataka kujisaidia? Hiyo sita leta Sunday. Niletee. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Ndio nijue kuwafungua. Ndio nijue kunena mfunguliwe. Hiyo sita leta kwa madhabahu. Niletee. Hata usiponiletea Sunday, bado si uniletee hata Saturday ama Thursday. Si ulete tu. Eh? Haleluya. Najua hautakubali kupanga laini hapa mkiniletea Sunday. Hamtakubali kupanga laini hapa kuniletea. Lakini Thursday na Saturday unikabidhie mikononi. Kweli ama si kweli? Eh? Bwana apewe sifa.
Amen.
Si nimekupatia siku mbili za kunipatia, Thursday na Saturday. Haya, yenye ulipoteza na iliandikwa. Unajua hiyo ilikuwa inafunga nini? Ulikuwa umeambiwa ni kwa nini? Eh? Kweli ama si kweli? Unaelewa? Ilipotea lakini uliandikiwa. Ukaambiwa hii ni ya nyumba. Ama ukaambiwa hii ni ya gari. Ama ukaambiwa hii ni ya masomo ya watoto. Sita. Na yale mambo uliambiwa hapo. Hiyo tu, sitaki mambo mengi. Ni hiyo tu kenye kilikuwa kimeandikwa pale kwa hiyo sita. Andika uniletee. Haleluya. Super Bwana sadaka ya makofi. Ambia aliye karibu na wewe, jifungue. Simwambie tena. Simwambie tena. Bwana apewe sifa. Sema amen.
Amen.
Nakusaidia. Nataka kukusaidia kwa maisha ya kesho, maisha ya baadaye, maisha ya watoto wako. Nakuja kusema huyu nabii huyu. Haleluya.
Amen.
Huyu hapana. Sikiza, na kusaidia kwa ajili ya maisha ya baadaye. Na unajielewa kwa maisha ya baadaye. Mimi sitaki hata ukuje tuongee, hapana. Wewe leta tu nipatie. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na sikiza.
Usipoleta, ishi kuwa umejifunga, lakini watakayekubali tutawafungua. Pili, hiyo hiyo unaweza ukaweka kwa bahasha, unaweza ukaweka bahasha na ukaweka dhabihu yako kwa hiyo bahasha. Leta, isikusumbue, leta, itakusaidia pia. Sema amen. Okay, turudi kwa andiko. Andiko akasema nini?
Aya ya 21. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema
Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema
vema na kukua hata liwe hekalu takatifu
na kukua hata liwe hekalu takatifu
katika Bwana.
katika Bwana.
Mstari wa 22.
Sema amen.
Amen.
Tunaunganisha, na ndio maana nataka kuwaondolea mahali ambapo mlikuwa. Bwana apewe sifa. Na waunganisha na neema ya Bwana, tuwaondoe kwa hiyo neema ambayo mliogelea. Bwana apewe sifa. Hili mnapounganishwa na haya madhabahu, yana uwezo wa kuondoa laana zote katika maisha yako. Yana uwezo wa kunena shida zote na kuvutwa machozi yako kwa hiyo siku kwa jina la Yesu. Na ninanena kwa hii madhabahu, hamtalia tena kwa jina la Yesu. Watakaye kubali hawatalia tena kwa jina la Yesu. Ondoa utu wa kawaida, anza kuona Mungu ndani ya yule mwingine. Ambia aliye karibu na ona Mungu aliye ndani yangu. Simwambie tena. Ai. Haleluya.
Amen.
Naone Mulungu wendene kwa reke ukuona we mtu wa kawaida. Kuna kitu nasikia kunena lakini nikinena hii. Okay. Tuko mstari wa ngapi?
21.
21, tuendelee. Ndio tumalizie 22.
22 yasema, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Katika yeye nyinyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Hebu rudieni hiyo mstari wote pamoja. Hebu na tusome tena.
Katika yeye
Katika yeye
ninyi nanyi mnajengwa pamoja
nyinyi nanyi mnajengwa pamoja
kuwa maskani ya Mungu
kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
katika Roho.
Si useme amen.
Amen.
Jameni, simpe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya.
Amen.
Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Sifa kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Haleluya.
Kitabu ya mwisho hapo tusome Hesabu. Katika kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 23, na tutarukaruka tumalizie na huo mstari wa mwisho hapo 28.
Katika kitabu cha Hesabu mlango wa 11 mstari wa 23, maandiko yasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, je,
je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake?
mkono wa Bwana umepungua urefu wake?
Sasa utaona kwamba
Sasa utaona kwamba
neno langu litatimizwa kwake.
neno langu litatimizwa kwake.
Kwake. Samahani, neno langu litatimizwa kwako,
Neno langu litatimizwa kwako, au sivyo?
au sivyo? 24. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu,
Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema.
akawaweka kuizunguka hema. Mstari wa 25.
Na tuendelee.
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatwaa sehemu ya roho
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatua sehemu ya Sadaka ya makofi. Haleluya. Roho aliye ndani ya Musa akatolewa. Na hakutolewa wote. Bado Musa alibaki na roho. Haleluya. Bwana apewe sifa. Si eti aliondolewa kabisa. Ilichukuliwa sehemu ya roho. Na huyu roho, maana alikuwa nabii, ikawekwa ndani ya nani? Ya wazee. Simuanze kupokea huyo roho. Haleluya. Utoba kuwe neno tutuno mukira. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Eh? Haleluya. Sehemu ya roho akachukuliwa kutoka kwa Musa. Sinaomba huyo sehemu ya roho ingie kwenu. Kai mwathani. Haleluya. Anaweza itisha huyu roho leo peke yake. Awaingie wa leo peke. Haleluya. Biblia inasema akaingia hiyo hiyo siku tu peke yake, wakatabiri wote. Waache kusema huyu mtu anaongeanga maneno yake. Ni nini? Mungu alikuwa anaondoa shaka ndani yao, kwa sababu walikuwa na shaka kwa kile Musa anakitabiri, na kwa sababu walikuwa na shaka, Mungu akaamua kuwaweka pamoja na kutoa sehemu ya roho haingie ndani yao 70. Mko wangapi hapa leo? Haleluya. Naweza omba kasehemu kutoka kwangu kaingie kwenu. Haleluya. Anaogopa. Tuogopa. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua wale wanakasirika sasa wako wakali kali, hao ndio naweza itishia roho saa hii. Itishe roho wa wana hawa. Wana hawa, ndio? Wana hawa. Wana hawa. Wangapi wanakubali? Kama unakubali tu weka mkono juu. Uitishe roho wa wana hawa peke yake. Wana hawa. Chudi? Bwana asifiwe. Roho wa wana hawa. Si ndio Judy? Ingia kwa shingo upande. Haleluya. Roho wa wana hawa. Ashuke tu. Ashuke tu. Please. Opo. Akuje. Eh? Karibu. Akuje. Wana hawa. Bwana asifiwe. Amen. Eh? Ruth. Bwana asifiwe. Producer. Basi yake. Wana wa peke yake, si ndio? Eh? Mama hapo, Bwana asifiwe. Roho. Kisha Bwana asifiwe. Uitishe roho. Eh? Eh? Unaogopa? Haya, leo tutafunga mlango watu wasitoroke. Tiga wari mwana wako kindu ririra thucia ngoro yakwa cingĩahotire tiga wanjarage na njĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo njone igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩtwe hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Mwathani Baba nĩkũmenyana nawe kwĩ mũndũ ĩrĩri tumwathani kirundu nambĩrĩria kwĩnama kwĩ kĩrundu ũkũiya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba tu leo kasehemu karoho. Haleluya. Kasehemu karoho.